Nikuulize wewe mtaalamu wa muziki.
Yeah.
Na wala sitopenda ukasema tu iko hivi kama wanavyosema watu ambao ni layman wa kawaida tu. Diamond na Alikiba ni nani ni zaidi kuliko mwenzie?
Ah.
Kutoka moyoni mwako kwamba wewe ni mtaalamu wa muziki na umewafanyia muziki wote na unasikiliza muziki wanaofanyiwa na hao maproducer wengine, ni nani kutoka moyoni mwako unasema huyu ni mwanamuziki kweli kweli?
Kwanza hawa wote sio wanamuziki, tukija katika tafsiri ya muziki.
Waimbaji hawa waimbaji wawili.
Okay. Hapa kwa mimi hapa ninavyoona binafsi ni kwamba Alikiba watu wanapenda sauti, ana uwezo wa kwenda zile high notes, high pitch, umeona? Yani kwa maana zile key za juu, melody za juu, sauti yake iko very soft. Diamond anaweza, lakini anatofautiana na Ali, ila pia uwezo mwingine, yani tuchukue sasa, huo ndio uwezo wa Alikiba. Uwezo wa Diamond anaweza katika level yake, namna ya sauti yake pia, ila ana uwezo mkubwa sana katika stage. Umeona?
Kucheza au
ana kutawala stage, kucheza, yani yuko very creative yani kwenye stage. Huo ndio utofauti wangu ambao mimi nauona, lakini wote hawaimbi flat.
Sikuuliza tofauti zao.
Sasa ndo sasa kwa sababu hapo ni sikiliza, no, hawajakaa kwenye track moja kwamba kila mmoja na ubora wake.
Nilijua utazunguka zunguka, nikasema
Tatizo
sisemi uweke ubora wa huyu vikorombozo vyake. Mimi nauliza tu kwamba basi nikuulize swali rahisi. Nani anakuvutia wewe? Kwako ni mwanamuziki wa maana, mwimbaji mzuri kwako, wakati wale wawili nani?
Mimi ni wote, kwa sababu hata hapo pia kuna huyu huku, kwa mfano Diamond ni mtu ambaye anaandika flavor sana za zina uswahili faster kucatch watu. Huyu huku anaandika kitu ambacho kiko katikati, yani sio uswahili mwingi, yani huyu ni mshairi shairi fulani hivi. Kwa hiyo wote ni bora, inategemeana nitawatumiaje kiukweli, wala sisemi kwamba nitaweza kubezi wapi.
Nitapoteza muda mwingi kwa sababu hutojibu hivyo. Nilitaka tu angalau anayekutazama kwamba Man Water atatupa majibu, kwa sababu ndio watu wanapenda majibu, wanaulizana mitaani huko watu kama ulivyosema wamekuwa kama Simba na Yanga, vipande viwili wameigawa nchi kwamba hawa wanashabikia huku wanashabikia huku, lakini ukweli wewe unaujua, utanijibu hata nje ya kamera bila shaka. Na hamu ya kujua, na mimi ni shabiki wa muziki mimi napenda sana muziki sana sana.
Basi nje hapa mimi nitakujibu.
Sawa.